Mwanamichezo, nazungumza na balozi wa Simba Sports Club kwa watoto Fatihia, ambaye katika siku ya leo ya siku ya Simba Day amehudhuria hapa mapema kabisa. Fatihia, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Fatihia, leo Simba Day imetimia na umekuja hapa mapema. Ulikuwa unategemea kuona kitu gani cha tofauti?
Kuona wachezaji wanavyocheza na kuona magoli tunavyofuzu magoli.
Yeah. Fatihia, wewe mchezaji ambao ulikuwa ukimpenda sana alikuwa Bernard Morrison, si ndio?
Ndio.
Leo nataka kumuona?
Ndio.
Lakini Simba wana wachezaji wapya hivi sasa, unawajua? Unawajua wachezaji wapya au mpaka watambulishwe?
Mpaka atambulishwe.
Okay.
Kwa moja tu ndo namjua Israel.
Israel nani?
I think waliandika tu Israel.
Israel, okay. Fatihia, wewe tangu uanze kuwa balozi wa Simba umenufaika na kitu gani?
Nimenufaika na kuwaona wachezaji, kuongea nao na kufanya kunini, kutoa ushirikiano na kushirikiana na watu mbalimbali.
Umekuwa balozi, huwa unawaambia watu wengine wajiunge na Simba?
Ndio.
Kina nani unawaambiaga?
Naambiaga marafiki zangu na walimu wetu wa shuleni.
Wamejiunga na Simba?
Ndio.
Wengine wanavaa jezi kabisa za Simba?
Ndio.
Fatihia, kwanza wewe Simba umeanza kuishabikia lini wewe?
Tangu 2014.
2014. Sasa Fatihia, wewe ulikuwa unasemaga unampenda Haji Manara wewe, si unakumbuka? Haji Manara hayupo sasa hivi Simba. Unamwambia nini?
Namwambia kwa ananidanganya.
Alikudanganya.
Ndio.
Kwa hiyo tunamfanyaje sasa Haji Manara?
Namwambia sasa yeye sio rafiki yangu tena. Ndio.
Haji Manara alikudanganya nini?
Aliniambia hataenda Yanga. Ndio.
Kwa hiyo wewe siku moja na wewe unaweza ukaenda Yanga kama Haji Manara?
Siwezi. Nimeipenda Simba tangu nilipozaliwa.
Basi Fatihia, mimi nikutakie kila laheri, uende ndani ukaangalie mpira kwa kukutana na wachezaji ambao wanataka kukutana nao.
Sawa.
Haya, kweli.
Haya.
Haya, poa. Mwanamichezo, nilikuwa nazungumza na Fatihia ambaye ni balozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa watoto. Amezungumza mengi, lakini pia umemsikia kile ambacho amekiongea. Sitaki kukutafsiria sana kwa sababu ni lugha ambayo tunaielewa sote. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Akipanuka, hii ni Mpenja TV, K4 Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, ndio inatoshika mkono. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata.
Oh, in! Wow.